Mimi niliamini bado kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kufunga, so imani yangu ilikuwa iko hapo.
Oh, na ndo nikakuuliza pale kwamba imani ya kufunga ulikuwa nayo kwa MAYELE haijatokea, ya kufuzu pia ulikuwa nayo.
Of course, ndio maana nikasema kwenye football anything can happen. Umeona ile ilikuwa ni sare ya 1-1. Kwa vyovyote Young Africans kama Fiston anafunga, yani kwa imani yangu alikuwa anaweza kufunga, ina maana ilikuwa ni kazi nyingine sasa ziada kwa Al Hilal, sio? To me game ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa ngumu, bumper to bumper, ni mechi ambayo iliamuliwa na makosa binafsi.
Makosa binafsi.
Binafsi.
How?
Mpango mkakati wa Al Hilal kwenye dakika 15 za kwanza ilikuwa ni kupata bao, na kweli walipata bao. Sio, unaelewa vizuri.
Na ndo kama walikuwa washamaliza mchezo.
Always kwenye football, dakika 15 za kwanza first half, dakika 15 za mwisho first half, 15 za kwanza second half, 15 za mwisho second half. Huo ni dakika ambazo ukikaa vibaya kama hujajipanga unafungwa. Timu ambayo imekuja, ambayo inajua kabisa imekuja kwamba na lazima tutumie dakika 15 kwa nguvu yoyote tufunge, wanaweza wakakufunga. So zinahitaji utulivu wa hali ya juu sana, kwa sababu kuna zile za katikati ambazo za kuifanya game inakuwa calm, sio? Hilal walikuja na mbinu hiyo. Kwanza walikuwa na advantage ya away goal ambayo walipata uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya hapo kitu ambacho kinafuata ni kuifrustrate Yanga kufunga bao. Lakini inatokana na nini? Kama timu inacheza kama timu, Young Africans ina wachezaji wengi sana ambao si wageni katika mashindano ya kimataifa. Mfano, ukianza na Aziz Ki, he was there, one of the best player katika mashindano yaliyopita ya Champions League. Japo season hii nani ASEC wameng'oka katika mashindano, nadhani wameuza wachezaji wasiopungua 4 5. Ukiacha Azizi, Fiston kucheza mashindano ya kimataifa na AS Vita na national team. Nani huyu fullback Juma Shabani shacheza national team hivyo, Khalid Aucho national team mashindano ya kimataifa shacheza sana.
Juma Shabani.
Yannick Bangala, kwa asilimia kubwa ukiacha hata wachezaji wa ndani ambao ni wazalendo, Jigu Diarra mchezaji wa kimataifa washacheza mechi hizi. So ukiangalia timu unasema kabisa hii ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wazuri sana. Ni timu ambayo imekaa pamoja, ni timu ambayo ina wachezaji ambao ni maturity, wana maturity ya hali ya juu sana. So mechi za namna hii zinaamuliwa na hizo individual mistakes. Kama kitu hicho, kama alichofanya ukabaji aliofanya defender Captain Bakari, if he was kwenye concentration ambayo ya kutosha ya hali ya juu, asingeweza kusell.
Mwamnyeto.
Wanasema ukisell, kusell ni kujiuza, lugha rahisi. If wewe ni last defender, one of the defender ambao ni last defender, wakati unakwenda kufanya ulinzi, kama unaona uko peke yako, huwezi kwenda tu moja kwa moja ukaenda kuisell. Ni lazima ufanye kitu kinaitwa delaying tactics. Ni lazima alipaswa kudelay wakati wa kwenda na kumzuia yule mtu asiende katika eneo lake, amlazimishe kutoka nje, lakini hakufanya hivyo, akaenda moja kwa moja. So hiyo ni makosa binafsi ya kiulinzi. To me, bado nasema ni makosa binafsi ya kiulinzi. Baada ya lile bao wale jamaa walichofanya kimoja, waliwachia Young Africans mpira.
Sorry Mpunga.
Hapo hapo kwa Mwamnyeto una kitu nataka kuongezea?
Yes, nataka niulize kwanza.
Aha.
Ambaye alikwenda kwa Mozamil Yasir alikuwa ni Lomalisa. Sio? Ukiangalia kwenye ile bao ambaye alikwenda kumkaba Mozamil alikuwa ni Lomalisa. Unaelewa? Na mimi kwangu kabla hata kufika kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Sawa? Shida ilianzia kwa Lomalisa. Unaelewa? Ndani ya box. Sawa? Una cover up ya wachezaji watatu ndani ya box. Sawa? Then unakwenda kufanya delaying tactic ndani ya box. Yaani hiyo wala sio kwa na mchezaji wa bei gani au mchezaji wa kutoka taifa gani. Pale ni basics za kuzuia. Sawa?
Delaying
Unaweza kufanya delaying, sawa?
is not and is none of ya basic delaying.
Nisikilize kwanza.
Ah, no, it's kwa umesaka hujauliza swali, lakini haujauliza swali.
Nisikilize kwanza. Na.
Umesema ulikuwa unauliza swali.
Nimesemaje? Hapo kwenye kumzungumzia Bakari Nondo nilikuja kuongeza kitu. Sikuwa na swali.
Yaani kwamba shida ilianzia kwa sio kwa Bakari Nondo Mwamnyeto moja kwa moja na mistake aliyoifanya kama
Yani kwa sababu wewe ulianza kumzungumzia Bakari moja kwa moja. Kwangu mimi nikasema shida haikuanzia kwa Bakari, shida imeanzia kwa Lomalisa. Wala sikuwa na swali.
Swali langu lingi basi labda mimi niulize swali.
No, sema Huruma, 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 Huruma.
Labda shida ilikuwa ni ya Bakari, ile Bakari hakuwa na tatizo, ndio swali langu pia na mimi.
Kwenye ile
Nadhani kitu ambacho labda unasahau, Ni kwamba defense inafanya kazi kama unit. Shida inaweza ikawa imeanzia kwa Lomalisa ikaishia kwa Mwamnyeto na aliyeko golini anayefungwa ni Djigui Diarra. Kwa hiyo of course
Jefu, kaangalia sana ile bao.
sisi tumeangalia mpira.
Kilichotokea ni kwamba sawa. Kosa la Bakari, sawa, ambalo mimi nimeliona ni kwamba hakutazama mazingira ambayo yalikuwa yanamzunguka. Umeelewa? Yeye aliingia kwenye boksi, focus yake peke yake alikuwa anaangalia direction ya mpira unakotokea. Umeelewa? At least angetazama mpira na akaangalia mazingira, angekuwa na uwezo wa kumuona Mohamed Abdulrahman na
Halafu angemuona angefanya nini?
angeweza kumzuia.
So, ngoja usiende mbali.
Angeweza kumzuia.
No, kwa sababu unajua
Ngoja Jeff, ngoja.
Angeweza kumzuia.
Nakuomba ngoja. Nimezungumzia makosa ya Bakari. Am I right or wrong?
uko sahihi kabisa.
Sio, nimezungumzia kosa la Bakari. Wewe umekuja kuongeza form addition ya kosa la nani lingine?
Lomalisa
Nimesema chanzo.
Alikuwa na sawa.
Yes. Yes.
Bakari alikuwa na makosa, hakuwa na makosa.
alikuwa nayo. Na of course wewe kwa mfano yani unasikia tu
Na mimi sikukataa kwamba sikukataa. Mimi sikukataa.
Kosa linaangaliwa kuanzia wapi?
kitu anachokisema Huruma,
Yes.
Na hichi ndio ambacho amekuja kukiweka
kitu anachokisema Huruma unaweza hata
Yes.
kukisema Huruma.
ukaangalia mechi ya kwanza ile. Kwani mechi ya kwanza huku si shughuli imeanzia pembeni huku ambako Bernard Morrison alitakiwa amsaidie Kibwana Shomari. Sawa, lakini mistake disaster ilimkuta nani? Ilimkuta Dickson Job mtu wa mwisho.
Na siku zote watu waangalie ilikuanzia wapi imemalizikia, inatazamwa.
Sawa. Lakini mimi nataka pia nimuongezee kitu nani Huruma na Maestro kwenye situation ya 1v1 dhidi ya ataka ambaye ana faida. Wakati mwingine hakuna mambo mengi ambayo unaweza kufanya. Nafikiri Jemedari kwa mfano, unakumbuka mzee wetu Puyo alichowahi kufanywa na nani yule Di Maria. Kwa hiyo sometimes tunaweza hata tukamlaumu Mwamnyeto, lakini kwenye situation ya 1v1 kwenye box hakuna mengi ambayo wewe kama beki unaweza kuyafanya. Labda ucheze rafu.
Ano so kwa Mwamnyeto.
Jeff,
Kwa sababu
Yani Jeff, mimi nilivyomuelewa Wilson yeye anaona kwamba tatizo lilipaswa kupunguzwa makali tangu juu. Mfano kama goli walilofungwa hapa Dar es Salaam.
ngoja.
Walifungwa hapa lakini tayari Bangala alikuwa ameshafanya kazi ya kwanza ya mpira mwepesi utoke huko kuja ndani.
Twalib. Twalib. Sawa, Twalib.
yes.
Sisi ngoja Jemedari, sorry.
Ngojeni kwanza, ngojeni.
Tumetoka Jemedari, ngoja. Sio kama tunazungumza mpira labda kwa sababu hivi. Jamani, sisi tunatoka kucheza mpira jamani.
Ndio.
Mazingira ambayo unayaona yakiwa katika hali namna ile, kama kapitwa mtu wa kule, haiwezi kuwa lazima liwe goli. Hiyo moja.
Yaani ndio maana nataka kuambieni mpira ni mchezo watu wanashirikiana.
Haiwezi kuwa lazima liwe bao. Kapitwa yule kule, sikapitwa unashirikiana. Si lazima liwe nini?
Mpira ni mchezo wa kushirikiana. Sasa akipigwa chenga mtu mmoja kule,
Ehe. Sikilize bana.
Na
basi
Basi sawa.
mimi shida
ikawe goli huko.
Sasa iko hivi.
yangu.